Naitwa George Steven Njoka, ni mwenyekiti wa chama cha mawakili kanda ya Arusha. Nimeambatana na mwenzangu Fauzia Mustafa Kunaye ambaye ni mtunza hazina wa chapter, pamoja na Abdullahi Mdoe ambaye ni mtendaji mkuu wa chapter kwa upande huu wa Arusha. Tumekuja kwa ajili ya maandalizi ya siku tatu mfululizo zilizoandaliwa na mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Paul Makonda kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi katika maeneo mbalimbali, mojawapo likiwa ni eneo kubwa la sheria. Alizungumza nasi na kutupatia mwaliko kwa ajili ya kutoa msaada wa sheria, na sisi kama chama kwa upande wa Arusha tuliahidi kumpa ushirikiano wa dhati kabisa na kuhakikisha tunapata mawakili wa kutosha katika kutoa huduma hiyo ya siku tatu mfululizo. Ameita Legal Clinic kwa siku tatu mfululizo. Tutakuwa na amshamsha katika viwanja hivi na katika ofisi za mkuu wa mkoa, na tunawalika wananchi wote kwa ujumla mkoa wa Arusha, walioko pembezoni huko Arumeru, Monduli, waliopo Karatu na maeneo mengine yanayozunguka mji wetu wa Arusha, ili kuweza kupata huduma katika maeneo yafuatayo. Tutakuwa na wanasheria wabobezi katika maeneo ya ardhi, tutakuwa na wanasheria wabobezi katika maeneo ya mirathi, katika maeneo ya criminal justice ambayo tunaongelea na makosa ya jinai. Tutakuwa na maeneo mawakili waliobobea katika maeneo ya biashara na maeneo mengine mengi ambayo wananchi wetu kwa ujumla wana changamoto nayo. Hadi sasa tumeweza kupata law firm, zile ofisi za mawakili 74 ambazo zimejiandikisha kushiriki. Kuna zingine zitatoa mawakili moja, zingine wawili, zingine watatu mpaka watano, ambao wote sasa, na katika law firm zetu watu wamespecialize katika maeneo mbalimbali. Kuna ambao wanashughulika na migogoro ya ardhi, kuna wanaoshughulika na makampuni, kuna wanaoshughulika kama nilivyosema na makosa ya jinai, kuna wanaoshughulika na masuala ya mikataba, kuna wanaoshughulika na masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo mtu yoyote yule mwenye changamoto katika maeneo yoyote ya sheria aje, atatukuta hapa wanasheria wabobezi kutoka mkoa wa Arusha katika kuwahudumia hiyo kesho. Asanteni sana na karibuni sana.